Pia wa bodi ya shirika la masoko Kariakoo Hawa Ghasia, ambaye aliteuliwa siku za hivi karibuni na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, amewataka watumishi wa shirika hilo kujipanga upya katika kuliendesha soko la Kariakoo kibiashara pindi litakapokamilika.
Ni muda sasa mpaka litakapokamilika soko kujipanga hao 4,000 tunawawekaje.
Bi Hawa Ghasia ametoa agizo hilo wakati alipokutana na watumishi hao kwa mara ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya utambulisho wake, na kusema kuwa ukarabati wa soko la Kariakoo la ghorofa 6 katika eneo la soko dogo litabadilisha eneo hilo na kutaka biashara zifanyike mpaka usiku, huku akisisitiza kuimarishwa kwa usalama kwa maeneo yote ya soko hilo.
Lakini hata wateja na wananchi ambao wanalitegemea lile soko, tutahakikisha kwamba linakuwa ni soko salama la kisasa, ambalo pia sasa hivi tuna utamaduni kwamba soko kila siku saa 12 lifungwe. Lazima enzi hizo wakati masoko yanafungwa saa 12, maeneo mengi kulikuwa hakuna umeme, huduma nyingi zilikuwa hazipo. Sasa hivi tuna umeme wa uhakika, kwa nini ufunge soko saa 12? Kwa pia tutajipanga kuhakikisha kwamba tunaongeza muda wa kufanya biashara katika soko letu la Kariakoo. Mtu aweze kutoka kazini hata kama saa 3 usiku apite sokoni apate bidhaa na arudi nyumbani kwake.
Kaimu meneja wa shirika la masoko Kariakoo Sigbert Valentini ameelezea mpango mkakati wa kibiashara katika soko hilo ambalo ujenzi wake unatarajiwa kukamilika 2023.
Tegemea kwamba katika ujenzi huu ukurasa ule wa 9 tutaweza kupata wafanyabiashara sasa watapanda kutoka 1672 mpaka 4,000. Kwa hiyo tutakuwa na wafanyabiashara 4,000 katika soko jipya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na ajira ambazo sio za moja kwa moja 4,626. Wale wafanyabiashara walioko pale sokoni wanaajiri watu wengine vile vile. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya soko kukamilika mwaka kesho tutakuwa na ajira hizo. Kwa hiyo almost
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.